Naam, ni wakati wa pitapita za kwangu na kidogo nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu tu niweze kuangazia kwa kiduchu. Sijui kama unaweza ukafika mahali wewe ambaye ni mwanadada na upate kugundua kwamba mmeo si mwaminifu kwa ndoa, na uchukue simu yako utumie yule ambaye ni mpango wake, umtumie shilingi 10,000 hata 1,000 hata 200. Is it possible? Haya yalifanyika katika eneo la kule Kamwenja kule Nyeri, Kamwenja kule Nyeri, ambapo basi mwanadada mmoja wa hapa alichukua hatua ya kipekee wakati ambapo basi yasemekana kwamba mume wake alikuwa na mpango wa kando na akapotelea kule. Kwa hivyo akataka, anataka mume wangu arudi, akapeleka kesi kwa wazee, na walipokuwa wakisuluhisha, of course wazee, wazazi, uncle, baba, walipokuwa wakisuluhisha, mwanaume mume wake akakubali, akasema kweli najua nimekosea, nina mtu kule, lakini shida ni kwamba nilikopa kwake shilingi 10,000 na sasa nitafanyaje? Sitaki kumwacha wakati ambapo basi nina deni lake, atanitangaza, ataniharibia CV. Kwa hiyo basi nataka nimlipe kwanza ndio tuachane na yeye. Mke wake akasema, oh, nikulipe 10,000 tu nataka kulipa eh. Mke wake akachukua simu, na alikuwa na hiyo 10,000, akaforward hiyo pesa kwa ile mwanadada. Akasema basi uhusiano uishie hapo. So sijui kama kweli uliisha ama bado uliendelea, sijui. Lakini basi angalau alichukua hatua zifaazo kuweza angalau kudumisha ndoa yake. Kuna wengine wako tu na haraka kuacha, una haraka kuacha mume wako, kuacha mke wako, oh amefanya kakosa kidogo, na kuna wengine wako na nia ya kwenda to whatever extent kuhakikisha kwamba ndoa zao zimesimama. Mungu anachukia talaka. Haya, nafikiria sijui alifanya vizuri, alifanya vibaya. Maoni yako yepi? Sijui. Vile vile pia nilipotoka kule nikavuka milima bonde, nikafika eneo la Transmara, na kufika Transmara kuna eneo linajulikana kama Murkan kule Transmara, na nikiwa kule kuna kisa kile moja kilitokea sawia tu na hiki, lakini jamaa mmoja ambaye hakuwa mwaminifu kwa ndoa yake akaenda kwenye club moja na akaenda na dada fulani ambaye si mkewe, na kilichotokea ni kwamba akiwa tu pale mtu akaambia mke wake, he, nimeona mume wako anaingia kwenye jumba fulani ama chumba fulani ama hoteli fulani na mume wako. Kwa hivyo basi, he, mama akakasikia hii. Mama aliacha kila alikuwa anafanya, kama ni chakula lazima magasi, akaita pikipiki mara moja akakimbia. Na alipokuwa akienda akikaribia pale kwa lango kwa gate, kuna mtu naye akaambia mzee wake, mke wako ndio huyo yuaja, na ni kama amejua kwamba uko hapa. Kwa hivyo mzee naye kwa haraka haraka akaenda akaficha yule mpango, akamficha kwa room na akarudi. Swali najiuliza, nani huyu ambaye alijua kwamba jamaa ameingia kwa hoteli na mtu na akajua kwamba mke wake anakuja akamwambia? Wakati mwingine huwa mtu anakuja na kuambia siri, kumbe yeye ndiye anakuchimba. Kwani naanza kufikiria, kwani si huyu jamaa mmoja mwenye alienda akaripotia mke wake, alafu ndio anaambia huyu mwanaume anajifanya mzuri zaidi zote. Wanadamu ni hatari. Nafikiria tu, ngaje kwa wanaume, please tuwe waaminifu, hata wanawake tuwe waaminifu kwa ndoa zetu, itatufaidi zaidi. Anyway, acha niache pale, nimalizie katika eneo moja, nikavuka mpaka kule Shanzu Mombasa. Kufika kule Shanzu Mombasa, kuna tukio moja liliweza kutokea. Kuna kijana mmoja ambaye amepata mke hivi majuzi na kafika mahali na akaamua kulipa. Unajua ameoa na akaamua kulipa mahari. Na alipoamua kwenda kule, wazee wake wakijia wakamwambia, hey, utaratibu wetu ni hivi na hivi, na akasema nyinyi wazee saa zenu ziliisha, mmechapa. Mimi nataka kwenda kulipa mahari kisasa. Nataka kulipa kisasa. Mtoto kijana akajichocha. Hey. Baada ya kuchocha akaenda kwa kina dada, kaenda kule wakaanza sherehe. Ilipofika wakati wamesema kwamba ni wakati sasa tuingie kwa chumba cha ndani, wazee tuongee. Wazee akaangalia akapata ni vijana wanatupatia. Nani? Kijana amekuja na vijana wenzake. Wakamwambia huku hakufanyikangi hivyo. Alikaziwa akaambiwa hata mahari yako hatutaki. Kimila uyafaa, hii inaonyesha umetudharau. Yafaa tuletee wazee rika yetu tuongee. Nyinyi itaongea na nyinyi nini? Kijana akajua hajui. Pahali mzee anaona kama ameketi. Kijana hata ukipanda juu ya mti utaona. Kwa hivyo basi ilibidi wakawaambia hatuwezi zungumza chochote. Kwa hivyo endeni na mahari yenu, hatutaki. Maana hii ni madharau mnatuonyesha. Haya ni wapi? Ni kule Shanzu Mombasa. Na mwishowe waliposema basi acha twende, wakawaambia juu mmetudharau, hamwezi enda hivyo. Lazima ili mfunguliwe gate mwende, lazima mlipe faini kwa kutudharau hivi. Walitoka kama wamelipa faini ya shilingi 30,000. Na si mahari, hiyo ni faini. Ndio wapange siku nyingine warudi wakuje vizuri. Hiyo madharau mtaacha. Vijana, hii mambo ya kudharau wazee, mnaona wazee hawana umuhimu, wazee wako na umuhimu wao. Kwa hivyo please. Hai.
Ndio pita pita za kwangu asubuhi ya leo. Hakikisha kwamba umesubscribe pale, click neno subscribe iko pale, na vile vile pia ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe, ukiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell, then kando hapa kuna ukisha click notification bell, hapa juu unaweza weka like, copy the link, share, weka comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Lipi limekubamba zaidi? Haya ni katika pitapita za kwangu. Ama kweli tusije tukadharau wazee. Haya, wazee walifanya vizuri kukataa mahari, na vijana walifanya vizuri kukataa kwenda na wazee ati wamechapa. Semi kitu. Ndio pita pita za kwangu. Subscribe, click notification bell, then share. Mungu akutende wema.